Hicho hicho ninachokijua, kuna namna Mungu amenipitisha, kuna namna Mungu amenikutanisha na vitu ambavyo dunia nikielezea haiwezi kunielewa, dunia nikiitangazia haiwezi kunisikiliza. Biblia inasema kuna mambo Mungu anaweza akafanya, yeye atakayeyasikia sikio lake litamwasha, na yeye atakayeona macho yake yatatoa machozi. Nikwambie, hicho alichokuonyesha Mungu wengine hajaweza kuonyesha, kwa sababu hawana neema ya kuona hayo, hawana uwezo wa kuyavumilia hayo. Kila mmoja Mungu amempa neema yake, na kila mmoja Mungu ameweka kusudi ndani yake. Usishangae na kile ulichokiona. Mwenzio ukimwambia hajui yanayoendelea. Kwa sababu gani? Mungu alijua akimuonyesha yeye anaweza akazimia. Mungu alijua akimuonyesha yeye anaweza akaanguka. Yale uliyoyaona wewe ni saizi yako, yale unayokutana nayo wewe yanakutosha wewe, na Mungu anajua kupitia hicho ulichokutana nacho utamtawala, kupitia hicho ulichokutana nacho utamwogopesha, kupitia hicho ulichokutana nacho adui zako watainama na kuanguka mbele. Sema ushindi, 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 ushindi. Wao wanamdharau mchungaji, wanajeshi wanamdharau mchungaji, wasijue mchungaji kule jangwani, wasijue mchungaji kule porini, wasijue mchungaji kule kwenye malisho amekutana na nini. Daudi akawaambia, sikilizeni, ninyi ni kweli wanajeshi, mmevipiga vita na Waamaleki, mmevipiga vita na Waamoni, mmevipiga vita na Wafilisti na makabila mbalimbali, lakini mimi sijapigana na mwanadamu, kwa sababu najua mwanadamu si kitu kwangu. Nikimwelezea neno moja ananyamaza. Mimi napigana na viumbe ambavyo ukivitaja vinatikisa nchi, vinatikisa utawala. Sikilizeni niwaambie, Mungu aliyeniita ameniita niseme na simba aliyetumwa na awaye yote. Mungu aliyeniita ameniambia nikisema naye anaweza akanisikia. Wewe waza, Mungu unayemtumikia ni Mungu aliyesemaga na bahari, nayo bahari ikanyamaza. Mungu aliyeniita ni Mungu aliyewahi kusema na upepo na upepo ukanyamaza. Sikiliza, yeye aliyenyamazisha upepo ni anatenda kazi ndani yetu, na yeye aliyenyamazisha bahari anatenda kazi ndani yetu. Mitume walizoea kuona tu, ni staili yake ya kuponya wagonjwa, ni staili yake ya kuponya mafua. Waambie sikiliza, sio tu magonjwa, aliwahi kuongea na upepo. Mitume walimzoea upande wa wagonjwa, walimzoea upande wa kutoa mapepo, walimzoea upande ule. Wakaambia sikilizeni, mimi naweza kusema na upepo. Wangekuwa na historia ya kujua kwamba anasema na upepo na tii, wangemwamsha. Yesu amelala kwenye merikebu, ametulia pale, anamtafakari baba yake, anaongea na baba yake. Wao wanahangaika na upepo wa baharini, wao wanahangaika na mawimbi ya bahari, hawakuweza kumwamsha. Akatokea mtu mmoja akamwambia, Mwalimu, tuna nini nawe? Mbona sisi tunaangamia na wewe umelala? Alipoamka, Biblia inasema akasimama kwenye ile merikebu yao, akasema na upepo, na upepo ukanyamaza kimya. Akamwambia nyamaza kimya, na ukanyamaza. Akaikemea bahari na bahari ikanyamaza. Sikiliza, walikuwa wanajua anakemea pepo, wasijue anaweza akakemea bahari. Walikuwa wanajua anakemea magonjwa, wasijue anaweza akakemea upepo. Alivyofanya vile, mitume wenyewe waliokuwa naye wakashangaa, wakaanza kujiuliza, je, huyu ni nani hata bahari na upepo